Several organizations in Kajiado County have begun an ambitious program aimed at addressing the food security in the semi-arid county. The program is aimed at empowering communities and improving livelihoods through sustainable beekeeping. And as Timothy Kipnusu reports, the project spearheaded by the World Wide Fund for Kenya has opened the eyes of women to venture into entrepreneurship and transform the lives of their families.
At the foot of Kilimanjaro, a silent but transformational project is sweeping along the landscape. The engine behind this is a group of women who have refused to be reduced to the begging habit and dependency to their husbands. In our visit at Nomayanat village, Kimana Ward in Kajiado South, Kajiado County, the women donned in Maasai outfits are busy in their farm doing what they know best. Esther Selanga, the chair lady of Ngais Women Group, revealed to us that the project, which is a brainchild of World Wide Fund Kenya, has indeed transformed many women.
Nyuki anakuwa mzuri na anatoa hiyo asali anauza, napatikana hiyo pesa ya kikundi.
In an area where drought is the order of the day, the project by these women is a game changer.
Tumeanza mambo ya ufugaji wa nyuki kwa miaka mingi ambayo imeenda, lakini hatukukuwa na ujuzi mingi sana, lakini vile tumefundishwa na WWF and Sowing Change Alliance, wametufundisha vitu mingi za manufaa ya nyuki ambayo hatukujua.
According to Pauline Leyesu, the training by WWF has opened our eyes not only to view bees as a source of honey, but also other products that can help them earn more income.
Tumejua baadhi ya vitu ambazo hatukuwa tunazijua, kama vile kitambo tulikuwa tunajua umuhimu wa nyuki ni asali peke yake. Mimi nashukuru hiyo project yetu ya Sowing Change. Ingine wametuletea hiyo project, wametuletea mbuzi ambazo ni breed nzuri ya maziwa.
Evelyn Kileken tells us some of the products they have managed to produce in their project, which has helped them eke a living.
Tumepata faida kupitia hiyo asali vile tunauza, candles pia tunauza, na sabuni pia unapata yako ya kutumia nyumbani mwenyewe na ya kuuza.
By the look of things here, the value addition process is a daunting task. Breathtaking it is, but the women have mastered the art.
Wamejitahidi sana kama wamama, sababu ile kitu nimejionea mimi mwenyewe ni kwamba wakati wanakutana kwa merry go round, jambo la kwanza ni kuunda hizo product, kuongezea kwa ile stock yao.
In as far as empowering women, it's also for them to be able to know that it's not just honey, but there are other value-add products that you can get. And I've mentioned, the value adds would be in terms of being able to get candle wax, to be able to make wax out of it, to be able to get lip balms. That is money that is coming directly to the pocket.
They, however, said more training is needed for them to boost their venture.
Kuna haja ya training kwa sababu unapata pia maybe hiyo mafuta tukitengeneza ama sabuni, kuna chemicals huenda zinatumika na mara mingi hatujui inatoka wapi, so lazima tuende kwa duka tununue. So kama serikali inaweza tusaidia pia tuwe tunapata hizo kwa urahisi, ingetusaidia zaidi.
Ni WWF ndio wamekuja wakatufunza, ndio sasa wakatuletea walimu tukafundishwa, ndio tukashika kutengeneza kuchemusha hiyo hii keji nyuki. Sasa hii nini ile kitu kubwa nyuki wanatengenezaga ndio asali itokee, tukachemsha ikawa mafuta, ndio sasa wakasema tutengeneze iwe candles, iwe lip balm, iwe na mafuta. Ndio sasa hata tumejipaka mikono, naona saa hii hatuparari kwa sababu ya hiyo kitu tumetengeneza saa hii, na ni wao ndio wametufundisha.
Tetete Sangao, however, says the drought currently witnessed the area has impacted negatively in their beekeeping project.
Yenye tulipendelea nyuki wakati wa kiangazi kama huu ni ile tu ile hawana nguvu nao ya kujenga. Sasa kazi yao pia inadidimia, inaenda chini kwa sababu hawajengi vile wanajenga kama wakati wa mvua. Maana kipindi cha mvua wanajenga sana, tunatoa asali mingi, lakini saa hii pia ni kidogo kwa sababu wako na njia pia, maana ni wanatumiaga maua kama chakula, na saa hiyo maua haipatikani, inabidi tuwape maji.
Through this project, WWF has gone ahead and opened up a sustainable beekeeping honey hub at Kimana, where the women can sell their products and earn an income out of their sweat.
Sasa tuko na duka hata Kimana ambao hii kampuni wametupatia, tunawauzia hapo. Alafu hii sasa hatutupi sasa hii ya kuchemsha kama candles hatutupi. Sasa hii ni kama tumefaidika sana kupitia nyuki. Faida tu ni pesa, chakula cha watoto, hiyo ndio tushapata, maana haijakuwa big business bado, haijapanuka zaidi, lakini tuna matumaini ya kwamba itakuja kupanuka.
Wako na kitu ya kujivunia kwa sababu sasa hivi wako na soko ambao wanapeleka direct hizo vitu bidhaa zao baada ya kutengeneza. Kuna mahali wanapeleka zinachukuliwa kwa bei ya juu.
We don't just provide, but we also ensure that we train them to be able to manage their own groups from a governance and also basic bookkeeping. We've also been able to link them up with the off-takers. In this case, they're linked up to be Farmers Hub to be able to offtake whatever they produce.
With the ever-changing climatic condition, particularly here in Kajiado County, a section of women have found an alternative source of livelihood where they are rearing bees, not only to get honey, but for value addition. Timothy Kipnusu reporting for Channel 1 News from Kajiado County.